Jambo kubwa ambalo linatikisa dunia mpaka sasa ni milipuko ya virusi vya Human Metapneumovirus maarufu kama HMPV umeibuka nchini China na kusababisha wasiwasi mkubwa sana miongoni mwa raia ambao wanapatikana pale nchini China, na wataalamu wa afya kote duniani wamekuwa wakihofia ya kwamba virusi hivi vinaweza vikasababisha madhara makubwa sana katika dunia kwa sasa. Tukifuatilia baadhi ya virusi ambavyo vilisumbua sana dunia, tuliona mwaka 2020 ambapo paliibuka COVID-19 ambayo ilisumbua sana. Hili limefufua kumbukumbu kubwa zaidi za milipuko ya awali ambao imetokea kipindi cha nyuma kama vile SARS pamoja na COVID-19. Lakini swali ambalo linakuja, je, virusi hivi ni vipya? Lakini pia hali iko vipi mpaka sasa? Virusi vya Human Metapneumovirus si vipya, viligunduliwa kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2001 huko Uholanzi. Lakini pia wataalamu wanasema ya kwamba vilikuwepo kwa miongo mingi sana kabla ya hapo. HMPV vinasababisha maambukizi ya njia ya juu ya hewa, lakini pia dalili zake zikiwa ni pamoja na homa kali, kikohozi, shida ya kupumua pamoja na maumivu ya mwili, dalili ambazo zinafanana na mafua au hata COVID-19. So kuna baadhi ya dalili ambazo zinafanana na COVID-19 kama vile mafua, kupumua kwa shida, vikohozi vingi ni moja katika dalili ambazo zinaweza zikaonesha ya kwamba una maambukizi ya HMPV, moja katika virusi vikali kabisa ambavyo ni hatari zaidi na vinaongoza kwa kuondoa maisha ya watu wengi sana. Makundi ambayo yapo hatarini zaidi ni watoto wadogo, wazee pamoja na watu ambao wana kinga dhaifu. Wataalamu wa afya wameeleza ya kwamba ingawa maambukizi mengi yanakuwa ni madogo, lakini baadhi ya wagonjwa wanaweza kuhitaji uangalizi mkubwa kabisa na uangalizi wa karibu zaidi hospitalini. Hali nchini China imekuwa ya wasiwasi mkubwa sana, huku hospitali zikielezwa kuelemewa na idadi kubwa sana ya wagonjwa ambao wanahitaji matibabu kwa uangalifu mkubwa kabisa. Na hata hivyo, mamlaka bado hazijatoa takwimu rasmi kuhusu idadi ya maambukizi, lakini pia vifo ambavyo vimehusika pale kutokana na ugonjwa huu wa HMPV. Licha ya hali hiyo, na wataalamu wanasisitiza ya kwamba HMPV si hatari zaidi kama COVID-19, yani COVID-19 ilikuwa ni hatari zaidi kuliko HMPV. So inawatoa wasiwasi watu ya kwamba wasihofie sana, HMPV sio hatari kama vile ambavyo ilikuwa COVID-19, lakini bado hatua za kinga zinapaswa kuchukuliwa kwa umakini zaidi. So mpaka sasa hakuna chanjo ambayo imeweza kutolewa wala tiba ambayo ni tiba maalum ya virusi hivi vya HMPV. Matibabu yanahusisha kupunguza dalili na kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapumzika vya kutosha. Kinga inategemea sana usafi wa mikono, kuepuka kugusa uso bila kuosha mikono, kufunika pua pamoja na mdomo wakati wa kukohoa na kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. So hizi ni moja katika caution ambazo zilitolewa katika kipindi cha COVID-19. Yaani hii HMPV inakuja kama vile ambavyo COVID-19 ilikuja. So dalili zake zinafanana na hata the way ambavyo unapaswa kuepuka maambukizi ya ugonjwa huu zinafanana pia na COVID-19. So mlipuko huu unatoa nafasi ya kuimarisha tahadhari kubwa zaidi za afya za kila mtu. Kumbuka ya kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na kinga inaanza na wewe mwenyewe. Kuosha mikono mara kwa mara kwa sabuni, lakini pia kwa maji safi kabisa kwa muda wa sekunde 20 au zaidi kunaweza kupunguza hatari ya maambukizi kwa kiwango kikubwa sana. So kwa sasa dunia inaendelea kufuatilia ya kwamba hali ya hewa ya China kwa ukaribu zaidi iko vipi, lakini pia juhudi za kisayansi pamoja na tahadhari za jamii zikiwa ni muhimu zaidi ili kuzuia virusi hivi kuwa ni tishio kubwa kabisa la kimataifa. So kitu ambacho kinatokea duniani kwa sasa ni hatari kubwa ambayo inatokana na tishio la HMPV, moja katika virusi ambavyo ni hatari zaidi. Mara nyingi tumeona kabisa kwamba magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi ni magonjwa hatari zaidi, na hata ukiangalia katika upande wa ukimwi, yani HIV ni moja katika magonjwa hatari zaidi, lakini pia hayana chanjo wala hayana tiba. So unaweza tu ukachukua hatua za kuepuka na maambukizi, lakini hauwezi ukapata dawa wala chanjo ya ugonjwa huo. So mara nyingi tumeona madhara ambayo yanajitokeza katika magonjwa haya ni makubwa sana, yanasababisha vifo, lakini pia sometimes yanaweza yakasababisha vilema vya milele. So tumeona HMPV ni moja katika magonjwa makali kabisa, na the way ambavyo ugonjwa huu unasambaa Ni sawasawa kabisa na ugonjwa wa COVID-19 ambavyo ulikuwa unasambaa. 2020 tuliona ugonjwa huu ulisumbua sana kutoka 2020 pale mpaka 2021 hadi 2022 ukawa unapotea kwa mbali. Ni moja katika magonjwa ambayo yalisababisha mabadiliko mengi sana katika nchi. Miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa affected na ugonjwa huu ni nchi kubwa kubwa zaidi za dunia, hata Marekani, China, Italy na mataifa mengi zaidi makubwa makubwa ambayo sasa hivi tunayaona kama ni super power. Tulishuhudia shughuli nyingi sana za East Africa, tukiangalia Tanzania na nchi nyingine ambazo zimetuzunguka zikiwa zimefunga shughuli mbalimbali kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Tuliona shule nyingi zilifungwa, baadhi ya shughuli zilistopishwa, lakini pia hata katika upande wa usafiri kuna baadhi ya maeneo ambayo ulikuwa huruhusiwi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuepuka maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. By the way, tunashukuru kitu ambacho alikifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi kile ambaye alikuwa ni Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alisema ya kwamba vitu hivi ni vita baridi, yani ni moja katika vitu ambavyo vinaashiria ya kwamba ni vita vya mataifa makubwa makubwa. So hatupaswi kustopisha baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kugundua ya kwamba nchi yetu ipo nyuma sana kiuchumi. So watu waliendelea kufanya shughuli zao, watu waliendelea kufanya baadhi ya michongo ili kuepuka hasara au kurudi nyuma kiuchumi. So watu waliendelea kufanya kazi kama kawaida. So tumeona mambo mengi ambayo yametokea kipindi kile, tukiangalia hata baadhi ya nchi za dunia. Yani tukiangalia upande wa duniani, kuna baadhi ya nchi kubwa kubwa ambazo zilizuia hata baadhi ya shughuli za kiuchumi, wakiwa watu wanabaki ndani ili kuepuka usambazaji wa virusi hivyo vya COVID-19. Kuna baadhi ya shughuli za kiimani pia zilistopishwa. Tuliona pale kwa upande wa Waislamu pale Maka, watu walistopu kidogo kwenda kufanya ibada katika nyumba takatifu ili kuepuka pia usambazaji wa virusi vya COVID-19. Vitu vingi sana vilitokea kipindi kile pale kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Idadi ya vifo vya watu ilikuwa ni kubwa sana. Tukiangalia moja katika mataifa makubwa makubwa zaidi yalikuwa yakitangaza idadi ya watu ambao wamepoteza maisha kupitia ugonjwa wa COVID-19 ilikuwa ni kubwa sana, lakini pia vitu ambavyo vilikuwa vinatokea ni vingi sana. So ugonjwa wa HMPV inasemekana kwamba sio ugonjwa ambao ni mkali sana kuzidi COVID-19. Yaani watu wapunguze wasiwasi, watu wasiogope sana, kwa sababu sometimes hofu ndizo ambazo zinaponza watu. Yaani kuna watu wanakufa kwa sababu ya hofu na sio maradhi. Hata tukikumbuka kipindi kile ambacho Magufuli alizuia ya kwamba watu wasiogope sana, watu walipunguza woga na watu waliishi sana. Ukiangalia hata nchi ya Tanzania, watu ambao walipoteza maisha kupitia ugonjwa wa COVID-19 walikuwa ni wachache sana, na ni watu ambao hawakuwa na uwezo, yani walikuwa ni wadhaifu kiafya, lakini watu wengi waliendelea kusurvive kutokana na issue ya kwamba walipunguza uoga. So uoga ni kitu kimoja hatari sana, so watu wapunguze uoga kwa sababu ugonjwa wa HMPV sio ugonjwa ambao unaweza ukasema unaweza ukawa na athari kubwa sana kama corona. So nataka udondoshe komenti yako hapo chini, uniambie ni kitu gani ambacho umeona lazima tukichukue kipindi hiki ili kuepuka madhara hayo yasije yakajitokeza. Lakini pia tukumbuke ya kwamba hiki ni kitu ambacho kipo China, so kufika kwetu ni bado sana. Inawezekana wenyewe wakatafuta tiba au wakatafuta namna ya kuzuia ugonjwa huu. So tusiwe na wasiwasi kwa mataifa yetu ya Afrika, hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea, lakini kuchukua tahadhari ni muhimu sana. Osha mikono yako, hakikisha upo msafi kabisa, jizuie, usipige chafya kwa kuachia mdomo au pua yako, ni kitu hatari sana. So tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu magonjwa kama haya huwa ni magonjwa hatari sana. Mimi naitwa Jittuh One Time na hii hapa ni Jittuh Media.